Mimi naenda kuwa governor one term.
One term.
2032. 2032. Mimi ile one term ndio naitaka. 2032 twende State House. Na hii ni kitu, hii ni mambo ambayo mimi sijai plan sahihi.
Kwa hivyo Tukibakia hapo.
Watakaa pamoja. Nikiguzia hiyo tu. Tukikaa pamoja, watoe mtu mmoja kukuwa rais wa nchi. Huyo mtu pia apige term moja. 2032 wawachie Babu. His Excellency.
Kwa hivyo hiyo ndio mipango, hiyo ni mipango ambayo utakuwa unapeleka kwa Linda Mwananchi kwamba atakaa
Nimeshawaambia, tumekaa chini kama maviongozi, nikawaambia sisi wote ni viongozi hapa, pigeni one term, mi pia napiga term moja Kisha tutafute rais.
ya governor.
Mimi mwenyewe nitaenda rais 2032. Hiyo 2027 nimewachana nayo.
Kwa hivyo hata Sifuna ushamwambia Kwamba Ikiwa Sifuna atakuwa mgombeaji anaenda one term.
Anajua. Anajua. Ikiwa ni Sifuna anaenda, Aende one term, apige one term, Babu achukue 2032.
Ikiwa ni Kalonzo, ushamwambia.
Ikiwa ni Kalonzo Anaenda, apige one term, awachie Babu Owino 2032.
Ikiwa ni Matiang'i, one term.
Mtu yeyote ni one term. Mimi niende pale nitapiga two terms kwa sababu nitafanyia wananchi kazi. Alafu mimi
Tukuamini namna gani kwamba nia yako ni kuwa gavana na kushughulikia mahitaji ya Nairobi, wala sio kupata mpenyo ya kuwania nafasi ya urais?
Ili nitoke kwa governor niende kwa niwanie kuwa rais, lazima kazi nifanye hapa County Government of Nairobi, ndio wana Nairobi waseme ya kwamba Babu ametufanyia kazi vizuri, sasa tumpeleke juu.
Tutakuaminiaje kwamba Babu Owino nia yako si kupora county uende upige nao campaign ya president 2032?
Hujaisikia any audit report ya kwamba Babu amepora mali ya Wakenya. Nataka nikusomee some of the things yenye nimefanya pale. Tumetengeneza a total now of 88 roads in Embakasi Mashariki. Kila shule nimenunulia basi, kila shule nimejenga madarasa. Nimejenga, there are two more schools nimeshajenga, imeisha sahi. Every school in Embakasi East nimefanya renovation zote.
Hiyo ni representation.
Bursary tumepewa. Nakuja hapo, nakuja kwa hii mambo ya bills. Don't worry about it. Mimi ndio niko bunge, ndugu yangu. Maji pale hakuna shida, tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa, wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Bill ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye inasaidia ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. So tunasema ya kwamba the moment umeshamalizana na hii, umelipa fine ama umeserve, inafaa hiyo criminal record yako itolewe so that ile certificate of good conduct ibaki iwe safi. Cases yenye tumewachana nayo yenye hawatatoa criminal records ni kama sexual offenses, mambo kama za defilement, rape, mambo za capital offenses. Kuna cases za murder, kuna cases za robbery with violence, cases kama hizo, ma treason, hizo bado zitabaki, lakini hizi cases light light, Petty offenders, utapata misdemeanors, utapata hawa watu wetu wanakosa opportunity.
Petty offenders.
Mtu ametoka jela, ameserve hata 6 months, akitoka nje ana lose hope because akienda kutafuta kazi inasemekana ya kwamba alishafungwa. Huyo mtu anakuwa punished double, amesha serve na tena akitoka nje hawezi pata opportunity. Another important bill yenye iko in my name, the Kenya School of Law Amendment Bill. Hapa over 8,000 students across the country wana shida. Mtoto wako umempeleka shule, ameanza kwa diploma, amefanya law, kumaliza diploma anaenda degree, amemaliza degree, amepata first class ama amepata pass, akafanya masters ya law. Ati huyu student haezi join Kenya School of Law ili awe wakili kama hakupata either a B plain in English or Kiswahili in KCSE. Na huyu student amesha prove that anaweza work hard. Sasa nimeleta bill ya kuamend hiyo bill.
Kusema ya kwamba so long as uko na degree in any recognized institution of higher learning, lazima ujoin Kenya School of Law, kwa sababu pale pia iko na mambo yake.
Kuna shabiki anauliza, if Ruto wins re-election na wewe pia kuwa governor, how will you work with him? Ni swali tu.
It is not about Babu Owino, it is not about President Ruto. It is about the people of Nairobi. It is about Kenyans. Hatuendi pale kuweka ego kwa maneno ya kazi. Iwapo mimi niko mrengo ya Linda Mwananchi and opposition, na mimi najua opposition candidate atashinda uchaguzi. In case of anything, the most important thing, Gidi, ni kuweka interest of Kenyans kwanza. Kuna functions ya governor, county government, yenye governor anafaa afanye, governor stick to the function. Kuna function yenye itataka ushirikiano. Yes, our relationship mimi na Ruto ni mbaya sana, hata kwa sahii iko mbaya sana kwa sababu ya kisiasa, different ideological differences. Tunakubaliwa kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu mimi na support mrengo tofauti. Iwapo itafika, that is tomorrow's problem, not today's problem.
No. Nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi?
That Mr. Sun is the king of the day, rules over the day.
Babu Owino, straight to the point.
Ngoja, ngoja Gidi, ngoja Gidi, ngoja Gidi. Mr. Sun is the king of the day, rules over the day.
Babu Owino, Babu Owino najua
Mr. Moon is equally king of the night and rules over the night. These two hakuna conflict of interest. Unaelewa?
Babu Owino, kati ya Sifuna.
Sifuna, anaenda rais ama atakuwa naibu wa rais.
Uh-huh.
Babu Owino anaenda governor wa Nairobi. There is no conflicting interest. Ninasikia watu wengine wakisema ama nyota ya Babu imeenda nyota.
Kwa hivyo nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi?
Wacha nikuulize, ngoja Gidi.
Nani ndio kiongozi?
Linda Mwananchi, everybody is a principal in Linda Mwananchi.
Haina kiongozi.
Na kila mtu anapewa ile heshima yake. The reason why we came together as Linda Mwananchi ilikuwa simple. Sisi wote tukae kwa meza to make decisions. And that is how it has always been.
Kuna wakati juzi ulinyang'anywa microphone kwa sababu ya protocol, ambapo ilikuwa inasemekana kwamba labda kulikuwa na pecking order fulani. Na ulijisikia vipi hiyo siku?
Ile Gidi, ile ni a fart of the mouth, not of the bottom. That was a fart of the mouth, not of the bottom. The bottom ndio dangerous.
If United Opposition waamue kwamba Riggy G ndio presidential candidate, wewe utampigia kura na kumpigia campaign?
Ndio.
Ah, okay.
Ndio, mbona nichukie Riggy G? By the way, na mbona tuna demonize Riggy G every time watu wengine wanaanza kudemonize Riggy G? Ni nini mbaya amefanya? Kwani Riggy G ndio the cause of unemployment in Kenya? Si yeye. Riggy G ndio the cause of overtaxation in Kenya? Sio yeye. Riggy G ndiye ameleta SHA? Sio yeye. Riggy G ndiye ameleta hii maneno ya housing levy ya kukata tax ya watu? Sio yeye. Riggy G ndiye ameleta high cost of living? Sio yeye.
Did you at any time bang the table on former Prime Minister Bwana Raila Odinga ama Baba the late when you failed to become chairman of PSC?
Raila Amolo Odinga mwenyewe ange come out in public, angeongelesha watu juu ya hiyo kitu in public. Rais baba amefariki, kila mtu anasema baba aliniambia hivi, baba aliniwacha hivi. Kila mtu ako na version yake. Wenye waliwachiwa will wanasema will ilikuwa 3 days. Wenye waliambiwa wako broad based waliwachiwa huko. Sasa baba ni kama aliambia kila mtu kivyake na ni notion, mambo tofauti tofauti.
Mambo tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Babu Owino, umepoteza kiti ugavana na pia Linda Mwananchi imepoteza kiti urais. What next?
Nitapotezea nani kiti ya ugavana?
Sema tu kwa bahati mbaya.
Gavana haina candidate. My brother, hakuna mtu mwenye anaweza nishinda kwa kiti ya ugavana wa Nairobi.
Ndio maana nimesema kwa bahati mbaya.
Hakuna. Hakuna sahihi kwa hii ya 2027 bado hajazaliwa. Mwenye atanishinda kwa kiti ya 2027 governor, zoea gavana wako mapema. Mimi ndio gavana wako. Hakuna kitu ati ikiwa kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kama hiyo. Gidi, mimi ndiye gavana wako wa Nairobi 2027.
Unaenda kushinda wa Nairobi.
Hakuna anybody hapa.
Okay.